Katika mawazo yetu, tutawale katika mioyo yetu, tutawale katika maisha yetu. Tunajiweka mikononi mwako, Roho wa Mungu, uliye msaada wetu, uliye kiongozi wetu, uliye mponyaji wetu, uliye mwalimu wetu. Wewe tu ndio tunakutegemea siku ya leo, ya kwamba ukitushika mkono ukutuongoze Baba, tutafurahi, tutaweza kuwa washindi, tutaweza kufika mahali Baba umetupangia. Tunajitoa kama dhabihu siku ya leo ili tukusifu na pia tukalifanye jina lako likaweze Bwana kutukuka, likaweze kujulikana. Tawala katika maisha yetu, tuongoze jioni ya leo, tunenee Baba yetu. Ni asanti maana unatupenda na utaendelea Jehova kutupa nguvu mpya, kutuwezesha Baba mahali tumelemewa, utatusongesha mbele, utatupa nguvu mpya, utaweza Jehova kutuinua kwa jina la Yesu, kutushikilia Baba yangu. Tunatabiri na vinywa vyetu ya kwamba sisi hatutaweza kushindwa, hatutaweza kusambaratishwa, hatutawekwa chini, hatutaaibika katika jina la Yesu. Adui wanaweza kuwa wameinuka tu sana ili watupige, lakini sisi tuko na Mungu ambaye ako na nguvu, ako na uwezo wa kutuongoza, wa kutushindania katika jina la Yesu. Tawala Roho wa Mungu, tawala katika jina la Yesu. Na waombea wasikilizaji wote ambao wanalisikia ya neno lako ya kwamba Bwana ukakuwe msaada wetu na mwalimu wetu, ukaweze kulitia nguvu neno lako ambalo liko na uwezo, likaweze kutufufua, likaweze kutuimarisha. Tuendelee Baba kukupenda, tuendelee kukutii, tuendelee kukutegemea, tuendelee Jehova kuangalia ya kwamba wewe tu ndio unaweza kuwa kiongozi mwema kwetu. Wewe tu ndio unaweza Baba yangu kutushikilia mpaka tushinde. Kwa hivyo jioni ya leo tunashukuru jina lako na kuliinua, tukisema ya kwamba wewe tu ndio unatutosha. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Jina la Yesu na liinuliwe. Siku ya leo niko na furaha ndani yangu, ni kwa sababu niko na Yesu mwana wa Mungu ambaye ni kiongozi mwema kwangu, ni msaidizi wangu, ni mwokozi wa maisha yangu. Tangu siku ile nilimpokea, amekuwa wa karibu na rafiki wangu, amekuwa msaada katika maisha yangu. Nimemuona akinishikilia, akinipa nguvu katika maisha yangu. Na kwa hivyo wapendwa, ninawakaribisha tunapolisikia neno la Mungu. Ninajua ya kwamba siku ya leo mahali popote ulipo utaweza kuinuliwa na hili neno, utaweza kufufuliwa na neno la Mungu. Maana neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba katika Waibrania 4 mstari wa 12 ya kwamba neno la Mungu liko hai, liko na nguvu, liko na uwezo. Na liko na nguvu ama uwezo wa kukata, kushinda ule upanga ukatao kuwili. Na kwa hivyo tunapoliachilia hili neno katika maisha yetu wapendwa, tutakuwa watu ambao wako hai katika maombi, tutakuwa hai, litatuwezesha kuwa na nguvu, kusonga mbele, kushikilia kazi ya Mungu. Na katika maisha yetu tutakuwa watu ambao wamebarikiwa, watu ambao hawana hofu. Kwa sababu gani? Tuko na Mungu ambaye anatupigania na kutupatia nguvu mpya siku baada ya nyingine. Jina lake na libarikiwe. Nampenda sana huyu Mungu kwa sababu ni tofauti na binadamu. Yeye ni tofauti. Na wakati mwingine nikiomba nilikuwa naangalia vile mioyo yetu wapendwa inabebana na mambo. Unaangalia mtu unamchukia, ukiulizwa umemchukia kwa nini hauwezi kuelezea. Na nikaambia Mungu, nataka kufanana na wewe, nataka kuwa na upendo kama wako, nataka kuwa na moyo mtakatifu, moyo msafi, moyo ambao unaweza ombea watu bila kuwa na hidden agenda ama jambo ambalo nimelificha ama tamaa zingine tofauti na zile za Mungu. Niwe Kwa watu wa Mungu, moyo ambayo nikifundishwa neno la Mungu, moyo uko tayari kubadilishwa na lile neno, moyo ambao uko tayari kugeuka ama kubadilika kupitia lile neno. Ninapoambiwa na neno, hii njia sio sawa na Mungu, sio njia takatifu, ninatii lile neno na moyo wangu unakuwa mnyenyekevu, nisikuwe na moyo ambayo ni moyo mgumu. Nikasikia tu Mungu nisaidie niwe na moyo tu wa kukupendeza. Bwana asifiwe. Maana moyo wa Mungu alimtolea mtumishi wake anaitwa Daudi mwana wa Jesse, ya kwamba nimejipatia ama nimempata Daudi mwana wa Yese ambaye ako na moyo kama wangu, naye ataweza kutekeleza kazi yangu kulingana na vile nimeipanga. Na hiyo imeandikwa katika kitabu cha Mitume 13:22. Utapata lile neno hata kama liko katika pia Agano la Kale, na limeletwa pia limerudiwa tena katika Agano Jipya, ili wapendwa, tukilisoma tuwe tunatamani, mimi mwenyewe niwe ninatamani kuwa na moyo ambao ni moyo msafi mbele za Mungu, moyo ambayo uko tayari kuongozwa na Mungu. Akiniambia hii ni njia, hii njia sio sawa, niko tayari kugeuka, niko tayari kufundishwa na neno, niko tayari kuwa kile Mungu alinipanga, aliniumba niwe. Jina lake libarikiwe. Naleta neno katika kitabu cha Isaia 40 ama 40, chapter 40 verse 29 up to 31. Wengi wetu tulimelisoma lile neno, lakini nakuhakikishia ya kwamba siku ya leo kwa sababu ya uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, lile neno litaweza kuwa na upya ndani ya maisha yangu na maisha yako. Litaweza kuwa na nguvu, litaweza kuwa na ufunuo mpya, litaweza kuleta nguvu na msukumo wa kusonga mbele katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa sababu maana ya neno kuletwa ni ili wakati mwingine litukanye kama kuna jambo ninalifanya na ambalo halimpendezi Mungu wangu, ninaletewa lile neno ili nikaweze kubadilika na nikaweze kuelekea na njia ambazo Mungu wetu zinampendeza. Wakati mwingine neno linaletwa ili likaweze kututia nguvu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunalisoma lile tu la kutuondolea huzuni, uchungu wa moyo na mwili na kutuponya katika maisha yetu. Na kwa hivyo neno la Mungu siku ya leo ni neno la kukutia nguvu. Bwana asifiwe. Ni neno la kunitia nguvu pia. Biblia inanipendezanga sana kwa sababu wakati moyo wangu umeinama, wakati ninashindwa mbele na nyuma, nitafanya nini? Ninaona tu ni kama hakuna njia pande zote. Ninapoingia katika Biblia, Mungu huwa ananinenea na neno ambalo linanipa nguvu na kunionyesha hii ndiyo njia. Bwana asifiwe. Pia huwa ananielekeza, ananiambia ile njia nitapitia kama nilikuwa sielewi ama sijui njia. Wacha nilisome neno la Mungu ili tukaweze kuendelea. Katika in the book of Isaiah chapter 40 verse 29 up to 31. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jina la Bwana libarikiwe. Hili jina limeandikwa kwa sababu ya watu wa Mungu. Limeandikwa ili tukilisoma linatubadilisha na linatusaidia. Na wakati nilikuwa ninalisoma, neno la Mungu linaongea Kwa hivyo nguvu ya kusimama ama kutembea ama kufanya kazi yoyote ile inakuishia. Wakati mwingine tunaweza kukosa nguvu ya mwili ni kwa sababu ya habari mbaya tumeipokea. Maana pia tukisikia habari mbaya huwa inafanya miili yetu iishiwe na nguvu kiasi ya kwamba hata kusimama, hata wengine huwa wanazirai. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana kando na yale nimeyataja inaweza kutufanya miili yetu iwe haina nguvu ya kutembea ama kusimama ama kufanya kazi yoyote. Pia unaweza kosa nguvu ya kiroho. Wale watu kuna jambo linaweza kukupata. Kwanza nipitie hiyo njia. Kuna mambo inaweza kukupata na usikie umevunjwa moyo tu sana kiasi ya kwamba hauna nguvu hata ya kuingia katika maombi. Labda kuna kazi fulani umemfanyia Mungu na ukawa na matarajio makubwa sana, na kwa sababu haya matarajio yangu ama yako haikuweza kukamilika ama kufika, unasikia hauna nguvu katika maisha yako ya kiroho kuendelea kumtumikia. Na kuna habari kama hiyo imeandikika katika kitabu cha Isaia chapter 5. Kuna wimbo pale umeandikika na Biblia inatuambia ya kwamba wacheni nimwimbie mpendwa wangu wimbo. Na huu wimbo ni kuhusu shamba la mzabibu. Na anaelezea vile alifanyia shamba lake la mzabibu, ya kwamba aliweza kutengeneza lile shamba, akatoa takataka zote, kama vile huwa tunatayarisha shamba zetu wakati tuko karibu kupanda mbegu. Unaweza kutoa ile zile mimea ambayo haifai, na unatengeneza, unachimba, unatengeneza ama unatayarisha mitaro ama mashimo ya kuweka ile mbegu unataka kupanda mahali pale. Pia huyu mwenye hili shamba alitengeneza vile vile na akaweka ama akalizingira na ukuta, ili akipanda ile mbegu isije shamba ikaharibiwa na wanyama ama na adui yeyote yule. Na anasema ya kwamba wakati alipanda mbegu, alipanda ile mbegu mzuri sana ya mzabibu. Na alipopanda akaweka mashini ya kusiaga ili mzabibu ikizaa ikikuwa tayari akaweze kutengeneza kitu ile maji ama juice. Lakini kuna vile matarajio yake haikuweza kuwa ama kufika. Maana wakati ule mti wa mzabibu ulizaa, alipoenda katika ile shamba alikuta miti imezaa zabibu mwitu kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza kuiweka kwa mdomo, maana iko na ukali wake. Na kwa hivyo ile kazi yote alikuwa amefanya kununua mbegu ya dhamana na kuiweka pale, na kazi yenye alifanyia ile shamba ikakuwa ni bure. Na wakati mwingi wapendwa, tumejipata tukiwa katika hiyo hali. Na sidhani kuna mmoja wetu hajawahi kuanza kunakili na kuelezea labda rafiki mwenzako ama mimi mwenyewe rafiki mwenzangu na kumwambia fulani nilimsaidia sana. Nilimchukua akiwa mtoto mdogo. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hakuna mtu angemlipia school fees. Hakuna mtu angemweka kwa nyumba yake, alikuwa amekosa. Hakuwa na mavazi wala chakula. Nikamchukua kama mtoto wangu, nikamweka kwa nyumba yangu, nikamlisha na nikamlipia school fees, nikampatia masomo. Akaenda mpaka mahali alisikia ya kwamba hapa ndio mwisho. Akaweza Yake. So tumejikuta katika maisha na katika safari yenye tunakutana na mambo mengi makubwa na mazito na yenye ya kuumiza mioyo yetu, na pia inatufanya kuwa hatuna nguvu tena ya kuendelea. Lakini napendezwa na neno la Mungu kwa sababu hata wakati tuko katika ile hali, unaangalia, umefikiria, wengi wetu tulikuwa tunafikiria COVID-19 imeisha, lakini tumestukia ni kama ndio imerudi sasa ikiwa na nguvu, lakini imeshindwa katika jina la Yesu. Na kwa hivyo wengi wakawa na matarajio, wenye walikuwa katika biashara na zimeenda chini, sasa wakaanza upya na wakasonga mbele vizuri. Wenye wanasoma walifungiwa nje ama masomo yao ni kama imerudi chini, wakafikiria sasa watamalizia mwaka ama watamaliza masomo yao. Kila mtu kuna vile alikuwa na matarajio, lakini wakati haikufika vile tulikuwa tunatarajia, wengi wakavunjika moyo. Lakini siku ya leo nimekuja na habari njema kutoka kwa Mungu wetu aliyetuumba na kutuleta katika nchi hii ya Kenya, ya kwamba kuna matarajio ama kuna furaha na kuna tumaini. Hata kama mti umekatwa, Biblia inasema ya kwamba utachipuka tena. Ulikosa nguvu, ni kweli, biashara ilienda chini, ni kweli. Ulianza safari katikati ukashindwa, ulikuwa unajenga ghorofa na ukafikiria mwaka wa 2020 itakuwa imeisha, mwaka ukifika mwisho na utaanza kupata pesa, maana watu wataingia mahali pale waanze kukulipa pesa. Lakini wakati kulikuwa na magonjwa ikatuweka chini, biashara yako ikarudi chini, mapato yako ikakosekana na nyumba ikasimama, iko tu pale inakuangalia na mawe imesimama. Nataka kukuambia ya kwamba siku ya leo Mungu anakuambia ya kwamba yeye ndio huwa anapatia wale ambao hawana uwezo, yeye ndio huwapa uwezo. Bwana asifiwe sana. Uwezo unaweza kuwa hauna pesa. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli 2 ya kwamba yeye ndiye mwenye dhahabu na fedha. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hata kama ulijikuta uko chini kifedha, ako pale atakusaidia. Tunapomtegemea, tunapomuita, tunapomjulisha haja zetu, ako pale anatuambia katika Matthew chapter 7 verse 7 ya kwamba niite na nitakuitika, ama niombe na nitakupatia, nitafute nitakupatia, ama nitapatikana kwako, na kile pia unatafuta kitapatikana kwako, kwa sababu Mungu ndiye hupeana. So wakati tunaomba Mungu huwa anatupatia kile tunamuomba. Bwana asifiwe. Wakati tunatafuta pesa tukimtegemea yeye anatupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikae mahali pale ukisema sina nguvu na sina uwezo wa kusonga mbele, kwa sababu we have God. Bwana asifiwe. So Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao. Na tumeona mambo yenye inaweza kutufanya tuzimie, lakini Mungu yuko wa kutupatia nguvu ili tusije tukazimia. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana ukijua na mimi nikijua ya kwamba hata kama saa hii sina nguvu, Mungu wangu atanipa nguvu, sitazimia. Bwana asifiwe. Na nilikuwa ninaangalia vile mtu anaweza anza safari. Labda umeanza safari ya kutembea na miguu. Ukitembea kama ni safari ndefu, kuna jua ama kuna mvua, hizo vitu mbili pia zitakuaffect. Maana ukitembea na mvua, kutembea itakuwa ngumu sana. Labda umenyeshewa, kuna matope, itakuwa pia safari yako itakuwa iko na shida sana. Na kama kuna jua pia, jua inakuchoma kiasi ya kwamba unasikia nguvu yako ni kama inatolewa kidogo kidogo. Na kwa hivyo unaweza zimia katikati ya safari. Lakini ninakuhakikishia siku ya leo.
Maliza. Hatutaweka biashara tushindwe na kuendelesha, maana wengi wameweka biashara na kuzifunga, na wanaona ni kana kwamba biashara fulani ndio inaenda vizuri, inaleta pesa mingi. Anafunga yake, kama ilikuwa ya manguo, anafunga ya manguo, anaanza ya kuuza magari. Sio biashara inakuanga nzuri. Ni Mungu anaifanya iweze kuendelea vizuri. Bwana asifiwe. Na ikaweze kutuletea mapato. Kwa hivyo kila siku ya leo neno la Mungu linatuambia ni hali ya kumtegemea Mungu. Mara mingi tumeanza jambo fulani na kutegemea watu. Ninasema mama yangu ama mzazi wangu ama ndugu yangu ama dada yangu, yeye anaishi ng'ambo ama ako na pesa mingi, ataweza kunishikilia, atanipatia pesa. Lakini nakuhakikishia siku ya leo, Biblia inasema katika Yeremia ya kwamba wale ambao wanamtegemea binadamu wamelaaniwa. Lakini wenye watamtegemea Mungu watakuwa na baraka, maana watapata nguvu na kile ambacho wanakihitaji katika maisha yao wataweza kupewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na nilikuwa ninaangalia mambo mengi sana ya kwamba unaweza tu kushindwa katikati. Na kuna siku nikisoma nikiwa primary school, mimi sikuwa na haja na masomo. Na kwa hivyo sikuwa hata na ile bidii ya nisome sijui nipite. Na nikaona, nikasikia habari katika kijiji mahali nililelewa, wamama wakisema mtoto wa fulani aliacha shule. Na mwingine naye anauliza aliacha akiwa darasa la ngapi? Mwenye ako na hiyo habari anamuelezea alikuwa darasa la 4. Naye huyu mwingine anamwambia woi, angalau angefika ya 6 ajue kuandika barua. Na mimi nikajua darasa la 6 ndio mambo yote. So ndani yangu bila kuambia mtu nikaamua ya kwamba nikifika standard 6 mimi nitakataa shule. Maana pale nitakuwa nimejua kuandika barua. Na watu wakisikia nimeacha shule hawatakuwa na shida, kwa sababu watasema huyo ako sawa maana anajua kuandika barua. Lakini nilipofika pale masomo ikakuwa ngumu sana. Isipokuwa ni Mungu tu alinisaidia nikaweza kuvuka mbele na nikamaliza. Nilikuwa tu ninaona hii mambo sitawezana nayo, nitakataa hii shule. Ni vile tu sikuwa na mahali pa kuenda nikikataa shule, maana naye mzazi hangekubali hiyo mawazo yangu na mipango yangu. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba binadamu kama binadamu yeyote, kuna jambo umewahi kuanza kulianzilisha na ikafika mahali ukasikia ni kana kwamba umeshindwa. Lakini ni vizuri kushindwa, lakini uwe unamtegemea Mungu. Maana ukishindwa ukiwa unamtegemea Mungu, atakupa nguvu mpya. Bwana asifiwe. Ataniongezea nguvu mpya. Mimi aliniongezea nikiwa class 6. Kama sio yeye aliniongezea, ningeiachia tu pale. Na hata mzazi akikataa nitoroke nyumbani. Lakini Mungu ni mwema, alinitia nguvu hata kama sikuelewa wakati ule. Ninajua ni yeye alinitia nguvu na akaondoa ile mawazo, nikaendelea mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa ako na mipango juu yangu. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia siku ya leo, usikufe moyo kwa sababu ya mambo ile unaona na macho yako. Mtegemee Mungu kwa sababu ako na kile unakihitaji leo. Bwana asifiwe. Hapo imesema humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Na hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeaye Bwana watapata nguvu mpya. Bwana asifiwe. Praise God. Kawaida tunajua mwanaume anakuanga na nguvu, especially akiwa na umri wa kutoka kama hajazeeka. Ndio maana Biblia inamuita kijana. Na tukishindwa na kuinua kitu Tunaitanga vijana wanaume, inueni hii, pelekeni pale. Bwana asifiwe. Na tunawapenda na kuwaheshimu sana, maana Mungu aliwaumba na akawapatia nguvu tofauti na mwanamke. Lakini Biblia inatuambia hata huyo mwenye huwa tunategemea atuinulie mzigo mzito anaweza lemewa. Bwana asifiwe. Wanaume wanaitwa na Biblia ya kwamba wao ndio mume ni kichwa cha mwanamke. Yeye ndiye kichwa cha jamii. Yeye ndio analeta maono na pia anaongoza jamii yake. Lakini Biblia inasema anaweza shindwa. Bwana asifiwe. Siku moja mtumishi wa Mungu akatuambia, akatupatia habari, akatuambia yeye hakuweza kupewa miguu na kwa hivyo huwa anatembea na wheelchair. Lakini siku moja katika nyumba yake akiwa na bibi yake na watoto wake kukaingia nyoka. Na ukumbuke sasa yeye being the head of the family hana miguu. Lakini bibi na watoto wake hawakukumbuka baba na mume wa nyumba hana miguu. Walitoroka mbio wakatoka nje. Mtu mwanaume mwenye ako na nguvu ni kweli, lakini hana miguu ya kiasi ya kwamba anaweza kimbizana na ile nyoka aiue. Ameachwa kwa nyumba, si hata yeye anaweza umwa. Lakini akasema yeye naye alichukua hii jambo positively. Akasema ni kweli wanajua mimi niko na nguvu na kweli niko nayo. Na akatumia hiyo nguvu ambayo amepewa na Mungu, akapigana na ile nyoka kiasi ya kwamba akaishinda na akaiua. Bwana asifiwe. Na akaita jamii warudi kwa nyumba, na wakarudi bila aibu ama bila haya. Hawakuona wao ndio wangesaidia yule baba na yule mume, lakini naye aliwezana na yule adui. Kwa hivyo ni Mungu alimpatia nguvu. Bwana asifiwe. Na yeye mwanaume anaweza kosa nguvu, anategemewa na jamii yake. Hata kama mwanaume ako na mwili mdogo kiasi gani na bibi ni mkubwa kiasi gani na ako na watoto wakubwa kiasi gani, yeye wanamtegemea ya kwamba dadi hashindwi, hawezi lemewa na jambo lolote. Naye bibi pia anasema mume wangu ako na nguvu, na bibi anakaa pale akigojea mume amsaidie jambo fulani. Maana haangalii mwili, anaangalia ile nguvu mwanaume alipewa na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kukuhakikishia ya kwamba Biblia inatuambia huyo mwenye tunategemea anaweza shindwa, lakini Mungu wetu hataweza kushindwa kutuongezea nguvu za kuendelea mbele na maisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza jilemewa na kuomba, itisha nguvu kwa Mungu. Biblia inasema he will renew our strength. Atafanya nguvu zetu ziwe mpya siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kazi yangu na ni jukumu yangu kutegemea yeye mwenye ako na nguvu hata wakati mimi nimelemewa. Bwana asifiwe. Nikishindwa na kuomba ataniwezesha nikimtegemea. Nikishindwa na kuhubiri ataniwezesha nikimtegemea. Nikishindwa ni neno gani nitalisoma wakati wowote ule ninalihitaji, atanipa nguvu na atanionyesha ni neno gani nitalisoma. Nikisoma neno nishindwe linasema nini, atanipa ufunuo, maana ako na nguvu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya wale ambao wanamtegemea Mungu watapanda juu na bawa kama tai. Bwana asifiwe. Sio ya kwamba tutaweza enda hewani. Ni kusema kuna mambo ukiangalia na mawazo yako utaona hii siwezi. Lakini tunapomtegemea Mungu tutaweza. Bwana asifiwe. Yaani kuna mambo inatushinda ama unaona ni kama ni mlima. Yeye ukimuita na kumtegemea atakuwezesha. Bwana asifiwe. Atakushindania vita ambavyo unaona hii hapana.
Habari ya wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka nchi ya Misri, wakati waliachiliwa na kuanza safari ya kuelekea nchi ya Kanani, walifika katika bahari ya Shamu na wakaweza kupumzika mahali pale. Hawakujua naye Firauni ambaye alikuwa ni mfalme wa nchi ambao walikuwa ya Misri amepanga jeshi yake na wanafuata. Akakuja akiwa na gari mingi sana na watu ama wanajeshi wa kupigana ama wa kufikia wana wa Israeli na kuwarudisha ama kuwapiga. Na wakati wana wa Israeli waliona hili jeshi ya Firauni, wakaanza kutetemeka, wakasikia hawana nguvu, wakaona tu ni kifo, maana mbele zao hakukuwa na njia. So ile badala ya kumuinukia Mungu wamuombe awasaidie, walimuinukia mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa ndiye kiongozi wao. Wakaanza kulalamika wakimuuliza, tulikuambia kule kulikuwa na kaburi, sasa wewe ulitutoa pale ukatuleta huku ili tukaweze kumalizwa hapa na adui pamoja na watoto wetu. Hawakujua ukimtegemea Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana asifiwe. Na wakati Musa waliwaambia tulieni, mtaona mkono wa Mungu vile utawapigania. Hawa maadui wenye mnaona wamekuja na jeshi zao hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio Mungu alifanya. Alitengeneza njia, barabara kubwa sana katika ndani ya bahari ya Shamu. Maji ikasimama upande wa kulia na kushoto, ikasimama kabisa mpaka wana wa Israeli wakavuka. Na walipovuka adui wakajaribu kuwafuata, lakini walimaliziwa pale. Bwana asifiwe. Kile kinatushinda Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Umeshindwa na jamii yako kuilisha, kuisomesha, mtegemee Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Umeshindwa na kuendelea na maisha matakatifu, mtegemee Mungu anaweza. Umeshindwa na kuomba, ambia Mungu nipe nguvu ya kuomba, anaweza. Umeshindwa na kulisoma neno la Mungu, ambia Mungu nimeshindwa, nipe nguvu ya kusoma neno na kulitii, maana anaweza. Bwana asifiwe. Na ninakuhakikishia ya kwamba tunapomtegemea Mungu wetu, tutakuwa watu ambao wanatenda mambo ambayo ni mambo isiyo ya kawaida na watu wengine. Bwana asifiwe. Yule ambaye anamtegemea Mungu atakuwa ananena maneno ambayo iko na nguvu, maneno yenye ni ya uponyaji, maneno yenye inainua mioyo ya watu, maneno yenye inabadilisha maisha ya watu wengine, na atakuwa tofauti na wale ambao hawamtegemei Mungu. Na hiyo ndio tofauti ya kuokoka na kutokuokoka. Hiyo ndio tofauti ya kumtegemea Mungu na kutokumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Maana wenye tumeokoka, wenye tumemtegemea Mungu, tunapewa nguvu mpya siku baada ya nyingine, na tunaendelea kueneza injili ya Yesu ya kwamba anaokoa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku yako. Uko upande gani? Unamtegemea nani? Nguvu yako inatoka kwa nani? Nguvu yenye inakusongesha mbele unaitoa wapi? Unategemea wazazi? Unategemea mali yako? Unategemea masomo yako? Unategemea nini? Wacheni tumtegemee Mungu Baba, maana alituumba sisi wote na anatupenda, na ni mapenzi yake na mpango wake ya kwamba kila mtu akaweze kuokolewa, akaweze kutubu dhambi zake. Maana tunapotubu dhambi zetu na kukaribisha Yesu mwana wa Mungu awe mwokozi wa maisha yetu, tutajua kumtegemea. Bwana asifiwe. Tutajua na tutaelewa hali ya kupewa nguvu mpya ni kusema nini. Nimejipata mara mingi sana ya kwamba ninahitaji nguvu mpya, na ninapoenda mbele za Mungu ninasikia tu amenifanya upya. Bwana asifiwe. Ameniongoza katika maisha yangu, amenishindania kile kilikuwa mbele yangu, amekiondoa.
Na ninaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni sisi tunaambiwa na Mungu ya kwamba nguvu ako nazo na mwenye atamtegemea atapewa hizo nguvu. Uwezo ako nao na mwenye atamtegemea hatazimia, atapewa uwezo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuwa wakati huu tumelemewa na kona mingi sana, kifedha, kimaisha, kiafya, kimoyo, kimaombi, katika maisha ya kiroho tunaweza lemewa, hatuna uwezo, hatuna nguvu ya kuendelea. Lakini nakuhakikishia siku ya leo, hili neno ni lako na ni langu, ya kwamba tumtegemee aliye na nguvu mpya ili atupe nguvu. Bwana asifiwe sana. Tukaweze kile tumeshindwa na kukiendelesha, tukasonge mbele na maisha kulingana na vile amepanga. Bwana asifiwe. Biblia inasema watapiga mbio wao ambao wanamtegemea Mungu, wala hawatachoka. Wenye wamepewa nguvu na uwezo na Mungu watakwenda kwa miguu na hawatazimia. Bwana asifiwe sana. Sio tu lazima uwe ni kutembea na miguu kawaida, ni kuwa katika hali fulani, na ukiangalia unaona ni kama hauwezi, atakusaidia usije ukazimia. Mungu atakusaidia na nguvu zake na uwezo wake, usije ukakufa moyo. Bwana asifiwe. Unaangalia biashara unashindwa, nitafanya nini? Hakuna mtu ananiuliza ni nini unauza ama unauza pesa ngapi. Usikufe moyo, maana ukimtegemea Yesu mwana wa Mungu, hiyo biashara hautaifunga. Itapanuliwa na itabarikiwa katika jina la Yesu. Watoto wako hawatalala njaa. Tunaelekea kufungua shule, hauna school fees, haujui kutakuwa namna gani. Wengine wanafaa kuingia form 1, wengine wanaendelea na masomo, lakini ukiangalia maisha yako na mfuko wako hauna pesa. Mtegemee Mungu, maana dhahabu na fedha ni zake, na atakupea na watoto wataendelea kusoma na kukula katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri wapendwa kutamani huyu Yesu awe kiongozi wa maisha yako, awe mwokozi wako. Na kwa hivyo uko pale unalisikiza hili neno la Mungu na haujaokoka na ungependa kuokoka, naomba tu mahali popote ulipo uyarudie haya maneno nyuma yangu, na utampokea Yesu na utasamehewa dhambi zako na utakuwa kiumbe kipya, kama vile Biblia inasema ya kwamba wale wote wako ndani ya Yesu Kristo wamefanywa kuwa kiumbe kipya na utu wa kale umeondolewa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba ukiwa baba ama mama, ukiwa kijana ama mtoto, wokovu ni wa kila mtu. Bwana asifiwe. Rudia haya maneno nyuma yangu na umpokee Yesu Kristo awe kiongozi wa maisha yako. Mungu wetu na Baba yetu, nimejileta kwako kwa sababu nimekuwa katika maisha ya dhambi. Nimeishi nikiwa mwenye dhambi, lakini leo nimekuja kwako ukaweze kunisamehe. Ukaweze Bwana kuandika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ukanivute katika ufalme wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Nimetamani kukutegemea, nimetamani kuongozwa na wewe, nimetamani nguvu zako mpya siku kila siku baada ya nyingine, na ili nikaweze kutekeleza kazi katika maisha yangu, kazi yako ya kukupendeza na pia kufanya jina lako likaweze kujulikana na kupendwa na kuaminika kwa watu wengi, likaweze kuokoa wengi kupitia maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ni asanti kwa neno lako ambalo umetuambia ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu na utatupatia nguvu. Tunatangaza siku ya leo hatutazimia. Tunatangaza siku ya leo hatutashindwa na safari, hatutashindwa na yale mambo tulianza, hata yenye tutaanza hatutashindwa. Ulitupatia jamii, hatutashindwa na kulea. Ulitupatia watoto, hatutashindwa na kusomesha. Ulitupatia biashara, ulitupatia kazi, hatutashindwa na kuendelesha. Ulituokoa na ukatuita katika ministry, hatutashindwa na kueneza injili, kwa sababu wewe ndio Utupeaye uwezo. Hatutaweza kuzimia, hatutaweza kushindwa na kuomba. Tutasimama tukiwa katika ufalme wako na kutangaza injili ya Yesu Kristo, na pia kuombea nchi yetu, kuombea jamii zetu, kuombea watu wa Mungu katika jina la Yesu. Jehova, tunasema ni asanti. Tumepokea nguvu mpya siku ya leo, tumepokea mwelekeo mpya siku ya leo. Hatutazimia yale mambo yote tulikuwa tumeshindwa. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba hatutashindwa tena. Tutanena kulingana na mapenzi yako, kulingana na nguvu zako, kulingana Bwana na uwezo wako, na jina lako litatukuzwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Barikiwe sana. Mungu akaweze kuendelea kuwaongoza na kuwapa nguvu mpya, na ninaomba ya kwamba mahali popote ulipo, ukiwa na unaweza kufika kanisani. Sisi ni Victorious Glory Seekers Ministries Dandora. Tuko hapa Dandora Phase 1, tumeshikana na Jerusalem Chemist. Ukifika utatupata mahali pale katika siku ya Jumapili, ili tukue na ibada pamoja. Hii ni ushirika wetu wa Wednesday na tumefurahi kwa wote ambao wameshiriki pamoja nasi. Mungu awabariki, awape nguvu mpya, awape uwezo mpya, na msonge mbele mkaweze kubarikiwa katika maisha. In Jesus name, shalom, shalom, shalom.